Viongozi wa Yanga, Mungu azidi kuwabariki awaweke, kwa sababu wanajitoa sana kutokana na timu yao sana, wanapambana sana sana, wanapambana, sisi tunajua wanapambana. Kwa hiyo ile ni nguvu tosha ambayo sisi inatusukuma kufanya vizuri. Kwa hiyo wakiwepo na akili yao binafsi kwa uwezo wao, Yanga itakuwa bora sana zaidi ya hii.
Wapo wachezaji wanaolalamika, wanasema kwamba wachezaji wazawa wa Tanzania mnaamini mna ubora mkubwa zaidi hata wale ambao wanaletwaga wa kigeni, na mna uwezo wa kucheza ile nafasi ambazo wao wanaaminika na wanapewa. Kwako wewe Abdultwalib Mshery, unaamini ni golikipa wa namna gani, na pengine pale Yanga kujiangalia, unaiona nafasi yako siku moja ukaiongoza ukawa golikipa namba 1?
Ya, mimi niseme inshallah nafasi yangu mimi kwa namba 1 ikifika Yanga au hata timu ya taifa nitakaa. Na hao wanaosema kwamba sijui wageni wanaokuja, hapana. Yaani kuna nafasi Yanga wanacheza ni wazawa tupo. Washakuja masenta beki wa kigeni na kufanikiwa kucheza, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ubora watu wa nyuma waliokuwepo wana ubora, wameshindwa kuwa nini, lakini ukiona mtu anacheza ujue ni bora, yaani ni bora mpaka anaanza kwenye first level unajua ni bora. Diarra ni bora, si kweli? Au wewe unasemaje?
Kwa namna ambavyo tunamuona Ni bora na unajifunza pia kupitia kwake.
Ni bora. Kwa bahati nzuri mchezo wa mpira bwana hujifichi. Kwa bahati nzuri haujifichi, unaonekana wazi. Kwa hiyo ukionekana kuwa bora, hata mashabiki watauliza kwani huyu hachezi bwana, tunajua ni bora. Kwa hiyo Diarra ni bora. Wakina Zouzoua ni bora ndio maana wanacheza, Wakina Azizi walikuwa bora, watu bora ndio maana wanacheza. Ukishakuwa bora, hata mimi nikiwa bora zaidi ya Diarra nitacheza. Haijifichi hiyo. Yaani haiwezi kujificha aslan.